Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio nikusogezee yale ambayo yameweza kujiri. Kwa wale ambao ni wafuatilizi wa siasa za hapa nchini, unaweza ukanihakikishia kwamba sasa hivi siasa zimeweza kubadilika katika taifa lako tukufu la Kenya. Na siasa hizi ziliweza kubadilika baada ya William Ruto kupatana na Raila Odinga upande wa Uganda. Siasa hizi, mtazamaji wangu, zinabadilika kipindi ambapo kanda inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikiongelea yale ambayo yatakuja kutendeka versus yale ambayo tunaona sasa hivi. Kwa wale ambao wanafuatilia siasa za Kenya kutoka kitambo, mnaweza mkakumbuka kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2022, waziri wa utumishi wa umma ambaye wakati huo alikuwa ni mbunge wa Gatundu North, I think, Bwana MOSES KURIA aliweza kutabiri kila ambacho kitakuja kutendeka hapa nchini. Bwana MOSES KURIA aliweza kutabiri kwamba William Ruto atashinda uchaguzi. Kipindi ambapo William Ruto atashinda uchaguzi, William Ruto watakuja kufanya handshake na Raila Amolo Odinga. Kipindi ambapo watakuja kufanya handshake na Raila Amolo Odinga, kuna watu ambao wataachwa kwa mataa. Hiyo ndio statement yake Bwana MOSES KURIA. Vile vile MOSES KURIA akasema kwamba Raila Odinga tangia kitambo, hata kana kwamba yeye ni kiongozi wa opposition hapa nchini, hajawahi kuwa kwenye mrengo wa upinzani, mrengo ambao uko na baridi sana, yani in a cold opposition. MOSES KURIA anatuambia kwamba tokea kitambo Raila alipoweza kuingia kwenye siasa za Kenya, Raila amekuwa kwenye mrengo wa upinzani ambao kuna joto, yani a warm opposition side. Kwa hivyo ukiweza kuangalia yale maneno ambayo MOSES KURIA aliweza kuyazungumza na uweze kuangalia yale ambayo yanatendeka sasa hivi, mambo hayo yanalandana. Kwa hivyo ninakuomba uweze kusikiliza hii kanda ya MOSES KURIA, kisha tuweze kuangalia maneno mawili hapa. Ni akina nani hawa ambao MOSES KURIA aliweza kutabiri kwamba wataweza kuachwa kwa mataa, na ni jinsi gani ambayo Raila Odinga amekuwa kwenye opposition side ambayo iko na joto, wala si opposition side ambayo iko na baridi.
Can I make another prediction?
Prediction.
It's my prediction, so you cannot take me to court.
Umekuwa nabii, okay.
Eh?
As nabii wa siasa.
Huwezi kunipeleka kotini. There's nothing criminal offense.
Haya, make another prediction.
Raila Odinga and William Ruto will work together.
After the election.
Na kuna watu wataachwa kwa mataa. And you know Baba, hii kitu mnaita, yes, he's in opposition throughout his life. But look at, he's always where in the warm corner of the opposition. Sio ile iko na baridi. Eh? Sio ile iko na baridi.
Government still.
Government are all where it's happening.
So you're predicting that Raila Odinga will work with William Ruto?
Yes. He has his hand at the pulse of the nation. So he knows that William Ruto has got an unassailable lead. So the logical thing for Baba will say, create for me some space. Nimalize hii maisha yangu hapa hapa uzee wangu.
Nimalizane na uzee, nisafiri polepole.
Nikusaidie tu kama rafiki yako, tulifanya kazi pamoja. I give you some wisdom and I give you the ideas I had. And.
Ikiwa umeweza kumsikiliza MOSES KURIA, umeweza kung'amua kile ambacho nilikuwa nakizungumzia. MOSES KURIA anatuambia kwamba Bwana Raila Odinga kutokana na ujasiri wake pamoja na ukarimu wake pamoja na ujuzi wa uongozi umeweza kumsaidia kukua na ama kukua kwenye viganja palm, kwenye viganja vya serikali, kwa sababu Raila Odinga anaweza akakuadvise kitu cha kufanya na uweze kufanya ukute kwamba hicho kitu ni kizuri. Take an example. Raila Odinga aliweza kuwaunganisha pamoja Rais William Ruto na Rais wa Uganda Museveni katika vita ambavyo vimekuwa vikiendelea chini ya maji, mahala ambapo Museveni aliweza kususia kununua mafuta ya petroli kutoka hapa nchini Kenya kwa sababu Bwana Ruto aliweza kuongeza bei. So Raila Odinga akaweza kuingilia kati, akaweza kuact kama nani? Mediator. Akaweza kuwaelewanisha hawa viongozi wawili. Kwa hivyo Raila Odinga kitu ambacho kinamsaidia, anasalia kwenye viganja vya serikali, yani palm ya serikali, jinsi ambavyo MOSES KURIA ameweza kuallude ni kutokana na kwamba na advice yake ambayo anapeana. Jinsi ambavyo niliweza kukufahamisha, tunataka kuweza kuona ni viongozi akina nani watabaki kwa baridi, watabaki kwa mataa, na jinsi gani ambayo Raila Odinga amekuwa kwenye opposition ambayo iko na joto. Lakini kabla ya hapo, wacha niweze kukuomba mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Ukishapiga subscription, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 ukaweza kushare kanda hii kuelekea kwa group moja peke yake. Karibu tuweze kusonga mbele. Tuanzie kitu ambacho MOSES KURIA aliweza kusema kwamba Raila Odinga naye William Ruto iwapo watasalimiana, kuna watu ambao wataweza kubaki kwa mataa, na hicho kenye ambacho MOSES KURIA aliweza kukisema kimeweza kutimia, kwa sababu sasa hivi kuna handshake ambayo inaendelea chini ya maji, japo hatujaweza kutangaziwa kwamba sasa ni handshake kama ile ya mwaka 2017. Automatically the moment MOSES KURIA aliweza kumention kwamba kuna watu ambao wataachwa kwa mataa, akilini mwangu jina la Rigathi Gachagua liliweza kunikujia la kwanza kabisa. Jina la Kimani Ichung'wah liliweza kunikujia la pili. Jina lake Ndindi Nyoro liliweza kunikujia la tatu, Millicent Omanga. So hawa viongozi watatu ambao ni Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro na Millicent Omanga, wao wataachwa kwenye mataa akina Osoro kutokana na kwamba hawatakuwa na ajenda ya kuweza kuwaambia Wakenya ili waweze kuwachagua, because all these years wamekuwa wakikampeni against Raila Amolo Odinga na wanachaguliwa kama viongozi hapa nchini. Na nielewa mtazamaji wangu. Alafu kiongozi mwingine mwenye ataachwa kwa mataa ni Riggy G, na hilo tayari tumeweza kulishuhudia kwa sababu tangia Raila Amolo Odinga walipoweza kusalimiana naye William Ruto upande wa Uganda, hatujaweza kumwona Riggy G akijitokeza kuzungumzia hili. Ameweza kukimya kimya, kumaanisha anajua kile ambacho kinaendelea. Unanielewa? Na Riggy G anazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii licha kwamba ameweza kukimya. Riggy G anatrendi kwenye mitandao ya kijamii kwa nini? Bwana Riggy G anatrendi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na maneno makali ambayo aliweza kuyatoa akiyaelekeza kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba kazi yake ni kumchunga William Ruto, Raila Odinga asimkaribie Ruto, kwa sababu akimkaribia Ruto ataharibu serikali yao. Riggy G akasema kwamba kazi yake ni kuweka mitego State House ili aweze kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga hataweza kufika pale. Na nisikia mtazamaji wangu, so maneno haya makali yake Riggy G kuelekea kwa Raila Odinga ndiyo yameweza kusababisha wananchi kuweza kusambaza hii kanda ya MOSES KURIA kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba hivi karibuni Riggy G ataweza kuachwa kwenye mataa, atakuwa isolated jinsi ambavyo Bwana William Ruto alikuwa isolated the year 2018 up to 22.
Akuje pale kwa rais atafute appointment kwa Controller of State House, na atakuta mimi nimeketi hapo na notebook. Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only, to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country. Hiyo tutazungumza na yeye.
Kitu kingine ambacho Moses Kuria aliweza kutueleza hapa na akaweza kukijibu yeye mwenyewe, alituambia kwamba Raila Odinga hajawahi kuwa kwenye mrengo wa upinzani ambao kuna baridi. Amekuwa kwenye mrengo wa upinzani ambao kuna joto tangia kitambo. Alikuwa anamaanisha hivi, japo aliweza kutumia mbinu ya kuficha maneno. Alikuwa anamaanisha hivi: Raila Odinga amekuwa kwenye mrengo wa upinzani lakini yuko kwa serikali. Ni kwa sababu gani Raila Odinga amekuwa kwenye mrengo wa upinzani lakini amekuwa kwenye serikali? Moja, ni kutokana na advice yake nzuri ambayo anapeana. Na kipindi ambapo anapeana advice yake nzuri kuelekea kwa serikali, unapata kwamba ile serikali inafanya mambo mazuri. Take an example. Raila Odinga aliweza kushinda uchaguzi wa mwaka 2000 na okay, kabla hatujaweza kufika hapo, Raila Odinga aliweza kumuunga Kibaki mkono the year 2002 akashinda kiti. Raila Odinga akakuwa akimpea advice Kibaki jinsi ambavyo anafanya kazi, lakini ikafika katikati wakakosana kipindi ambapo ile referendum ya mwaka 2005 kati ya banana pamoja na chungwa. Mwaka 2007 tukaweza kuona kwamba Raila Odinga akaweza kumshinda Kibaki, lakini Kibaki akaweza kumpora Raila Odinga kura zake, na tunaelewa jinsi ambavyo machafuko yalivyoweza kushuhudiwa katika taifa la Kenya, wengine wakapoteza maisha yao. Lakini the moment Mwai Kibaki alipoweza kuamua kuweza kumpea Raila Odinga serikali ya nusu mkate, serikali ile iliweza kufanya mambo mazuri ambayo mpaka sasa hivi William Ruto anajivunia kwamba tunataka tuweze kuendesha serikali ya Kenya Kwanza kuelekea mahala ambapo Mwai Kibaki alikuwa ameielekeza katika ile serikali ya mseto kati ya Kibaki pamoja na Raila Odinga. Tuliweza kushuhudia mpaka hii constitution ambayo wabunge, magavana, ma MCA, maseneta wanaendelea kuenjoy sasa hivi. So ile serikali ya Kibaki iliweza kufanya mengi ambapo Raila Odinga alikuwa ndani. 2013 Raila Odinga akaweza kuporwa kura zake. 2017 tukaweza kuona kwamba kura zake ziliweza kuporwa vile vile. Up to an extent Maraga aliweza kunullify uchaguzi wa mwaka 2017. Lakini Uhuru Kenyatta akaweza kuamua kwamba Raila Odinga lazima aweze kukuja ndani ya serikali, akaweza kuleta what we call handshake, na tunaelewa kwamba licha kwamba William Ruto alikuwa anachafulia Uhuru Kenyatta jina, serikali ya Bwana Uhuru Kenyatta ilifanya mambo mazuri kutokana na kwamba Raila Odinga alikuwa pale ndani kuweza kuadvise Uhuru Kenyatta jinsi ambavyo anafanya kazi. Even Uhuru Kenyatta aliweza kulifichua hilo kuelekea kwa wananchi kwamba Raila Odinga amekuwa akimpea advice jinsi ambavyo ya kuliongoza taifa la Kenya.
Kuwa tukiongea na yeye kutoka miezi karibu 14 wakati nilianza hii project ya Uhuru Gardens, ambaye tumetembea na yeye hapa sana sana na amenipatia mawaidha. Mheshimiwa Raila Odinga, nasema asante sana kwa yale ambayo imetusaidia kutenda. Naonekana hawa wazee wanataka uwaongeleshe, kuja uwasalimie jameni.
Unanielewa mtazamaji wangu? 2022 uchaguzi wa Raila Odinga ukaweza kuibwa. Kipindi ambapo uchaguzi wa Raila Odinga uliweza kuibwa, William Ruto amejaribu kuliepa hilo, lakini amekwisha kumuleta karibu Raila Odinga kwenye serikali. So kipindi ambapo ameweza kumleta karibu na yeye, hichi ndicho kitu ambacho Moses Kuria alikuwa anamaanisha kwamba Raila Odinga hajakuwa kwenye mrengo wa upinzani ambao kuna baridi, amekuwa kwenye mrengo wa upinzani ambao uko na joto. Mkono mmoja uko kwenye mrengo wa upinzani, mkono mwingine ukiwa kwa serikali. Anyway, sijui wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Moses Kuria kuweza kuyazungumza haya na yale maneno ambayo aliweza kuyatabiri mnamo mwaka 2022 yanaonekana kwamba yamekwisha timia miaka miwili peke yake, mwaka 2024. Je, wewe unaona kwamba ni nani ambaye atakuja kuumia, atakuja kuachwa kwa mataa, jinsi ambavyo Bwana Riggy G aliweza kutamka? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni ili tuweze kusemezana, tuweze kupitia maoni, tuweze kuiangalia jinsi ambavyo wewe unafikiria. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tupatane kwa kanda ijayo.